Kwa majina naitwa Bupe Barnabas Mwakyagi, ni mwenyekiti wa UWT Ada Estate. Kwa kweli tumefurahi sana wana Kinondoni kwa sababu tulikuwa tunahitaji viti maalum wa Kinondoni waje kututembelea kama hivi, kuhoji kina mama matatizo yao mbalimbali, tujue tunapambanaje kina mama katika hii mikopo. Sana sana kwenye mikopo kina mama huwa kuna vitu ambavyo vinawatatiza kidogo. Kwa hiyo tumefurahi sana na kina mama wamepata kupeleka maswali yao na kujibiwa vizuri. Tunamshukuru kwanza, tunampenda sana Mama Samia, ni mwanamke mwenzetu. Tumefurahi sana na anapambana changamoto nyingi sana, na tunamshukuru mwanamke mwenzetu. Tunajua atapambana kidogo kidogo, ataweza, maana kila kitu kinaanza kidogo kidogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tunaamini Mama Samia atapanuka kama mbuyu na tutamuelewa tu, na kina mama wengi tunamfagilia taratibu. Kwa kweli tunajua Mama Samia yuko pamoja nasi na ni mwanamke mwenzetu. Kiukweli kina mama wamefurahi sana kuona mwanamke mwenzetu naye ameshika uongozi wa urais na anaweza Mama Samia, yani kwa mwangalio tu wa kichama anaweza. Changamoto ni hizi barabara ndogo ndogo ambazo zina mavumbi mavumbi, ndio hizo sana naona wanazungumzia, na wafanyabiashara ni neno ile ambalo vibanda vinaondolewa, vibanda vinaondolewa, lakini nadhani Mama Samia amewaelewesha na watu wameanza kulikubali na wameelewa. Na kwa upande wa chanjo kwa kweli tunashukuru, tumeanza kulipokea na watu wameanza kulielewa. Watu wanamiminika katika chanjo hizo za corona. Tunamshukuru sana Mama Samia. Kuhusu upande wa mbunge Abbas Tarimba, kiukweli tumempokea vyema na tunamuelewa kwa sababu amekuja kivizuri na anakuja kututengenezea Kinondoni yetu, kuibadilisha, kuiweka katika klasi. Yaani tunashukuru sana kwa ujio wake, na ametuambia, ametuahidi kututengenezea barabara zetu nadhani katika matawi yote matano ya kata ya Kinondoni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Abbas Tarimba. Tunashukuru sana kwanza diwani wetu Idris, kwa kweli anafanya vizuri sana kuchangamsha katika michezo. Kiukweli tulikosa kitu kama hicho, lakini kwa sasa tunashukuru sana mheshimiwa wetu, diwani wetu, mpendwa wetu, yani yuko na sisi, yuko na wananchi wake. Tunampenda Idris na anafanya vyema kwetu.